Kusaidia tu kwa sababu ni muda mrefu hapa tumepati pamoja, umenunulia bia, tumeenjoy. Sasa kwa nini sikusaidie na mimi? This is midnight. Siwezi kukuruhusu uende huko unako ulikofikia saizi usiku. Twende na mimi. Mimi mwenzako sijalewa sana angalau, ila wewe umelewa Devi. Utapotea mbaba wangu. Hebu twende, twende, we nisikilize mimi. Twende nyumbani kwangu. Haya, twende babangu kipenzi we. Jamani, sasa mbona unaniangalia hivyo kwa mashaka babangu? Twende ukapumzike, muda umekwenda sasa hivi saa 5 hizi za usiku. Unang'ang'ania tu unataka kurudi sijui ulikofikia. Saa hizi ni usiku babangu, hutapajua. Wewe ni mgeni huku, nisikilize mimi. Twende ukalale kwangu, asubuhi utaenda huko ulikofikia. Kwani shida iko wapi?
Shida ipo, shida ipo binti. Mimi naitwa Mr. Devi, a professional lawyer from Komoro. We mwenzangu unaitwa nani?
Jamani, ndio nataka nijitambulishe mara mbili mbili jamani, Mr. Devi babangu. Mimi si nimekwambia naitwa Stella. Mimi naitwa Stella, ni binti wa hapa hapa mjini, najiheshimu, niko vizuri, nina roho ya utu, sina mambo mengi. Ndio hivyo tu nishajitambulisha babangu, lakini
How can I trust you that you are a good person to me? Vipi naweza kukuamini binti kwamba wewe ni mtu mzuri kwangu? Wewe ni binti wa mjini, mambo mengi nyie. Unaweza ukanitoa figo bure. Nimeacha familia huko. Isitoshe, kuna watu wananitegemea hapa mjini, nimekuja kusolve kesi zao. Ukiniondoa basi ujue umesababisha matatizo kwa watu wengi, familia yangu pamoja na watu wanaonitegemea hapa mjini. Binti, mimi niache tu nipumzike hapa. Kama nitashindwa kurudi nyumbani, basi nitalala hapa kwa sababu nadhani inaruhusiwa kulala hapa. Eti waiter, sinaruhusiwa kulala hapa? Basi wale ndugu zangu watakuja kunichukua, hawawezi kuacha mimi nibaki huku hadi usiku wa manane, lazima waje wanichukue.
Mr. Devi, kwa nini hutaki kuniamini mimi binti mpole kiasi hiki jamani? Mimi mpole kabisa. Na nikwambie tu, usitegemee watu watakuja kukufuata hapa. Huko ulikofikia, wenzako watu wa huku mimi nawajua. Yaani ikishafika saa 5 tu, potelea pwete, hawatafuti mtu. Hapa labda kukutafuta asubuhi. Kwa hiyo kama uko tayari labda kulala nje sawa, kwenye mitalo. Ni bora twende ukalale kwangu, asubuhi utaondoka Devi. Kwani unaogopa kitu gani bwana? Mimi siwezi kukufanya kitu chochote. Isitoshe mimi ni mtoto wa kike. Twende nyumbani kwangu, twende babangu wewe, wala usiniogope. Mimi ni mtu mzuri tu kwako, wala sina nia mbaya na wewe. Halafu hata ikitokea hao ndugu zako wamekuja kukufata, treatment ambayo unaenda kuipata usiku huu kwao ni tofauti na kwangu. Mimi nataka nikakufanyie masaji, nikupetipeti babangu, eh? Utalala ukiwa fresh kabisa na utaamka vizuri kabisa.
Ehe, hapo sasa ndio umeongea neno binti, hapo umeninasa kisaikolojia. Tunakwenda yaani kwenye mambo ya masaji, hapo umenikamata kabisa. Twende. I say waiter, sidaiwi, si ndio? Okay, that's fine. Tuondoke binti. Ho, ho, tayari anaondoka na UTI yule. Natamani nimwambie, lakini shobo dundo, nisije nikajitafutia matatizo bure. Yule binti namjua vizuri, ana vurugu. I say, kaisha yule. Yule babu kaisha. Asubuhi mapema ataanza kulalamika UTI. Shenzi.
Wewe nao una kaumalaya fulani hivi. Umejuaje kwamba yule anaenda kutiwa UTI? Umejuaje kwamba Stella ana UTI wewe? Warabu wa Pemba, mnajuana kwa vilemba, si ndio?
Mimi ni mwanaume kidawa, hata kama hajanikuta basi wanaume wenzangu atakuwa amenisimulia vijiweni. Yule binti ameoza. Yule babu namuonea huruma kwa sababu nadhani hadi kesho atakuwa hayuko sawa kabisa katika kiafya. Yule binti kaoza, ndo nakwambia sasa mimi.
Hebu toka hapa na kigugumizi chako. Wewe alishawahi kukukuta wewe, sio bure. Yalishawahi kukukuta. Hujawahi kunisimuliaga kitu kwa kutetemeka hivi. Unatetemeka kama vile umemwagiwa tindikali kwenye kizazi.
Nikikumbuka momenti ambayo ilishawahi kunikuta mimi, kizazi kinashuka huku chini, kinakuja kuvutwa huku kwenye mgongo huku, kinavutia kwenye vertebral column. Yaani natamani nimwambie yule babu arudi. I say, we mzee, mzee wangu. Maskini kashaondoka, kaisha yule.
I say, simuoni Mr. Devi. Sasa nitamuuliza nani hapa? Kila mmoja yuko mbwi. Sidhani kama kuna mtu anaweza kunielewa. Na yule ni mgeni hapa. Ni nani anamjua Mr. Devi hapa? I say, sasa atakuwa amekwenda wapi? Au hajaja baa hii? Baa ni hii hii moja tu maarufu hapa. Na ameniambia kwamba ni Mikoroshoni Bi Kachala. Mikoroshoni ndo hapa na hii ndo Sunrise Bar, hakuna nyingine tofauti. Hayupo hapa. Ngoja niondoke. Lakini acha niulize. I say, jamani samanini. DJ, naomba unizimie mziki kidogo mara moja.
Oi. Jamani,
Samanini jamani, kumradhi. Kuna ndugu yangu nilikuwa namuuliza, anaitwa Mr. Devi, kama kuna mtu amemuona. Ni mgeni Mkomoro, amekuja leo, alikuja kupata hapa kidogo kamnyweso, lakini tumeona anachelewa nyumbani, nikaamua kumfuata. Kama umemuona Mr. Devi, ni mweupe hivi, ni mtu kidogo wa makamo, umri umeenda kidogo. Eti Kidawa, vipi nimuelekeze?
Hebu jifunze kutuliza nundu huko. Kausha mzee Nasoro, tuliza kipara hicho wewe, tuliza kidonge hicho. Unataka kumwelekeza alafu ikitokea je huyo babu wa watu kamkuta amepata matatizo, unajua shahidi wa kwanza atakuwa nani kama sio wewe? Hebu jifunze kukaushia vitu. We sema tu hujamuona, kwani ukisema hujamuona unapungukiwa nini?
Jamani, aliyemuona mzee wangu Mr. Devi, mtu wa muhimu sana kwangu yule, aniambie yuko wapi?
Yule babu kashatoka.
Mr. Devi kashaondoka. Ametoka?
Kashaondoka.
Ameshaondoka yule mzee. Ah, kumbe kashatoka.
Kashaondoka bana.
Basi tutakuwa tumepishana njiani. Acha nirudi nyumbani, atakuwa amesharudi mwenyewe nyumbani. Bi Kachala kasema yule mzee ni msomi, ana degree, hawezi kupotea ovyo ovyo. Acha nirudi, atakuwa amesharudi. DJ, wewe endeleza kuchapa mziki bwana.
Oi,
Samanini kwa usumbufu.
Nilikuwa nimejichoma sindano moja, alafu nimekunywa vidonge viwili. Hey, sindano moja na vidonge viwili. Kichwa changu kimebadilika rangi, nimekuwa kama panzi. Pole pole kadudu, hiyo sindano ulojichoma wala haitibu UTI, ni sindano ya utapia mlo, na vidonge ulivyokunywa ni vidonge vya kusafisha haja kubwa. Sasa umekunywa kutibu UTI, wala havitibu UTI hivyo. Pole, lakini sio makosa yako, kwa sababu ulikuwa hujui na ulikuwa unajisaidia mwenyewe angalau upate ahueni, na sisi wenzako tulikuwa tunakuogopa, tulikuwa tunahisi labda ni kiumbe cha ajabu kimekuja kutudhuru, kumbe ulikuwa na matatizo. Pole kadudu we. Lakini mimi sio kadudu. Mimi siitwi kadudu. Mbona hilo jina umeling'ang'aniza sana bana? Mimi jina langu naitwa Apollo. Ko jamani, samahani, kumbe na jina unalo. Mimi sasa nikajua hata jina huna, unaitwa Apollo. Jamani Apollo, pole Apollo. Mimi hapa nitakusaidia, nitakutibu, utakuwa sawa kabisa, wala usiwe na wasiwasi. Sasa hapa cha kufanya, naomba twende maabara kule tukaanze kufanya tiba. Mimi nataka hadi asubuhi ukiondoka hapa uko safi kabisa, kamili gado. Sawa, nitakushukuru sana daktari. Daktari wangu kipenzi, twende maabara. Huku naona kinavuta tena. Matonya, vipi mbona umerudi peke yako? Mr. Devi yuko wapi?
Mr. Devi. Kwani hajafika tu hapa nyumbani?
Matonya, mbona unakuwa punga kuchele namna hiyo mdogo wangu? Nimekwambia nenda baa akamchukue Mr. Devi mwanasheria wetu arudi hapa nyumbani. Sasa hivi tena unaniuliza bado hajarudi tu hapa nyumbani. Atarudi na nani wakati wewe ndo nimekutuma ukamchukue?
Dada yangu Bi Kachala, ndo natoka baa hivi. Hivi unavyoniona ulivyonituma tu pale dakika mbili nyingi nimefika hadi baa pale uliponielekeza. Nimekwenda na nimewauliza Mr. Devi yuko wapi? Wakanijibu wote kwa pamoja kwamba Devi ameshatoka kaondoka. Sasa mimi ndo nimekuuliza kwani bado hajafika? Maana nahisi tumepishana njiani.
Hapana, Devi bado hajafika hapa nyumbani.
Na baa ulikoniagiza niende nikamfuate hayupo. Basi Mr. Devi kapotea.
Haya, niambie babangu kipenzi, unakula kwanza ndo ule au unakula ndo ule?